Ndugu waandishi wa habari, naitwa Gido Thomas Simfukwe pamoja na mwenzangu Shabani Marijani Sato. Sote kwa pamoja tunatoka Hyperion Legal and Consultant Advocates na tunawawakilisha wateja wetu katika kesi namba 83/23 ya mwaka 2025, ambayo kesi hii imefunguliwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Na tuko hapa kufuatia taarifa za upotoshaji ambazo zinaendelea kutokea kuhusiana na zuio la Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam lililotolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025, na kwamba kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba zuio hilo linawahusu watu fulani tu, lakini watu fulani wengine haliwahusu. Sasa tuko hapa kutoa ufafanuzi kufuatia upotoshaji huo, na sisi kama wanasheria ambao tunawakilisha wateja wetu waliofungua hii kesi kama nilivyotaja kesi namba 83 23 ya mwaka 2025, tulimwandikia msajili wa Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam, tulimwandikia barua kuomba ufafanuzi wa kisheria kwamba je, lile zuio ambalo limetolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025 linamhusu nani na sasa linamkava nani na nani na nani na nani. Kwa hivyo tumepokea barua ya majibu kutoka kwa Mheshimiwa msajili wa Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam, na Mheshimiwa msajili ametujibu na ametueleza katika barua yake ya tarehe 14 Julai 2025, ambayo barua hii hata wenzetu wa upande wa pili wa kesi hii pia wamepewa nakala yake. Na Mheshimiwa msajili amefafanua kwamba zuio lililotolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025 linawahusu watu wafuatao. Kwanza, waliozuiliwa ni bodi ya wadhamini ya chama cha Chadema. Lakini pili, mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa naye amezuiliwa kwa amri ya mahakama ya zuio ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Tatu, kaimu mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa naye amri hii imemzuia. Nne, makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Bara au kaimu makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Bara. Namba 5 ni makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Zanzibar au kaimu makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Zanzibar. Namba 6 ni katibu mkuu Chadema au kaimu katibu mkuu wa Chadema. Namba 7 ni naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara au kaimu naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara, pia amezuiliwa kwa amri ya mahakama hii ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Mwingine ni naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Zanzibar au kaimu naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Zanzibar, naye amezuiliwa kwa amri hii ya mahakama. Mwingine namba 9 ni viongozi wote na katika ngazi zote, iwe ni viongozi walioteuliwa moja kwa moja katika nafasi zao za kiuongozi au wawe wanaokaimu katika nafasi zao za uongozi, pia wamezuiliwa kwa amri hii ya mahakama. Mwisho ni mfanyakazi au wakala au mtu yeyote yule anayefanya kazi kama hizo kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Maelekezo kutoka kwa wawakilishi wa Chadema, atakayefanya kazi zozote za kisiasa kwa kutokea taifa, kutokea mkoa, wilaya, halmashauri, tarafa na maeneo yote nchini kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bara na Zanzibar. Kwa hiyo lile zuio ambalo baadhi ya watu wanasema kwamba lilikuwa linahusu tu bodi ya wadhamini ya chama cha Chadema, Pamoja na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama cha Chadema si kweli. Huu ndio ufafanuzi wa kisheria ambao Mheshimiwa Msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam ameandika na kutoa ufafanuzi huu kwamba hawa wote waliotajwa hapa wamezuiliwa mpaka hapo kesi ya msingi itakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Sasa baada ya hapo ni kwamba kama nilivyoeleza kwamba taarifa hii au barua hii pia upande wa pili wa kesi hii pia wamepewa nakala yake. Na nieleze tu kwa ufupi kwamba sasa nini kitatokea au nini madhara ya mtu atakapokwenda kinyume na amri hii ya mahakama. Sababu huu ndio ufafanuzi ambao wengine walikuwa wanapotosha kwamba sio fulani ni fulani. Sasa kitakachotokea kwa mtu yeyote atakayekiuka amri ya mahakama ya lile zuio la tarehe 10 mwezi wa 6 2025, maana atakuwa na kwenda kinyume na amri ya mahakama. Na kama atakwenda kinyume, anaweza pia kuwa anatenda kosa la jinai ambalo linajulikana kudharau amri ya mahakama, au kwa lugha ya kitaalamu tunaita contempt of court, na pia anaweza akachukuliwa hatua zingine za kimadai kwa mujibu wa sheria. Sababu mahakama inapoelekeza alafu wewe ukaenda kinyume na mahakama kwa kujificha kwenye mwamvuli kwamba mimi inanihusu, mimi hainihusu, huo utakuwa ni uvunjaji wa sheria. Kwa hivyo huu ndio ufafanuzi ambao Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam imetoa katika barua kama nilivyosema ya tarehe 14 mwezi wa 7 2025. Kwa hiyo tumeona tutoe ufafanuzi huu kwa umma kuondoa ule upotoshaji wa baadhi ya watu ambao wanaendelea kuzungumza kwamba zuio ni fulani na fulani. Kwa hiyo si kweli, nadhani wote waliotajwa hapa kuanzia namba 1 mpaka namba 10 wanahusika na zuio hilo. Kwa hiyo ni hayo tu ndugu waandishi wa habari ambao tumeona tutoe ufafanuzi kwa umma ili kuondoa ule upotoshaji ambao unaendelea kulingana na amri hizi za kimahakama zilizotolewa.
Kwa tafsiri yetu sisi na kutokana pia na ufafanuzi wa Mheshimiwa Msajili kupitia kwa jaji, sisi tunaona kwamba ndio kufanya press conference kwa kufanya shughuli za chama inaanguka ndani ya misingi ya hilo zuio. Kwa hiyo kimtazamo wetu sisi ni kwamba shughuli kama hizo pia zimezuiliwa na amri ya mahakama. Sasa endapo kuna mtu mwingine ambaye ana tafsiri tofauti, kuna sehemu sahihi ya kwenda kuclear hiyo issue.
Na endapo chombo cha habari kitafanya hizo interview, athari zake ni nini sasa?
Sasa hizo ni technical kisheria zaidi, lakini aliyezuiliwa sio chombo cha habari, aliyezuiliwa ni watu fulani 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 kufanya shughuli za chama. Kwa hiyo hiyo ndo inakuwa hivyo.
Kwa hiyo kama anamuita kumhoji kwa masuala yake binafsi kama yeye
Yes, ilichozuiliwa ni kufanya kazi za chama. Mtu kufanya shughuli zake binafsi hamna palipozuiliwa. So, asante sana.